Mpenzi mtazamaji wa Mapya Uvira TV, ni Sadik Isa almaarufu The King Manjonjo, niko pamoja na Esther Mamy K nakupenda. Ama vipi? Eh bana, karibu sana.
Asante.
So far muda mrefu sana ufanye kazi, lakini saa hizi umetusurprise, umekuja na kazi mpya ambayo inaitwa Nakupenda.
Yeah, ilikuwa ni surprise kwa sababu sikutia ndachia saa ngapi, lakini ilikia tu nilikuwa tu ni ghafla surprise, ngoma ikatoka. Nikashukuru sana mapokezi, ilipokelewa vizuri sana.
Ningependa kujua kwanza, ukimya huyu wote kwanza ulikuwa unatokana nini hasa?
Ukimya, kuna baadhi ya mambo nilikuwa ningana shughulikia mambo ya kifamilia na ya kimziki pia, kwa sababu hata wewe mwenyewe ukitizama Nakupenda ni ngoma nzuri, ni ngoma kali, inabidi iwe na maandalizi makubwa, ya sio kukurupuka tu. Ya, ilichukua muda mrefu kuiandaa audio, video, ya, ndo ilisababisha huo ukimya.
Vizuri sana Esther Mamy. Kwa sababu kwanza niseme kwanza hongera sana kwa kazi ambayo ni kubwa, kali, ukitizama kuanzia conception ya audio videos ni kali sana.
Asante, nashukuru na support yenu ni kubwa sana, nashukuru kabisa.
Bila shaka ningependa kujua for the first time idea ilikuwaje mpaka ukaamua ufanye kitu kama vile Nakupenda, kwa sababu unajua message wakati natoka afu message inatoka kama nakupenda, ilikuwaje mpaka ukatoa idea kusema kama nakupenda hii? Nikisema nakupenda ina maana kila mmoja akisikia hii nyimbo na sound ambayo imefanyika mle kuanzia conception, audio, videos ni kali sana zaidi, na ukasema kwamba hii nyimbo ikifika kwenye watu itakuwa ni kali zaidi.
Unajua kwa sasa hivi mapenzi iko nyingi sana kwenye watu.
Okay. Yeah.
Nilifikiria sana, tunapenda, tunapendwa, na hiyo neno nakupenda inatumika sana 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 tu. Nikafikiria nikitia nakupenda itapokelewa vizuri, itapendwa sana. Itakuwa na watu wengi ambao wataitizama kupitia hiyo nakupenda. Alitaka kumaanisha nini nakupenda, alitaka alimba nini nakupenda nini, mambo kama hivyo. Yeah.
Vizuri sana. Ningependa the way kwanza nichambue kwanza video kwanza. Tunaanza scene ya kwanza ukiwa darasani mle ndani. Idea ilikuwaje mpaka mkasema kwamba hii video inabidi ianzie kwanza darasani huku afu ilikuwa university?
Yeah.
Ilikuwa idea ilikuwaje mpaka mkasema kwa tuanzie university huku na nini mambo kama hayo, mkaanza kurushana vile mapepa vile. Unajua hivyo mkacheka cheka. Nilipenda sana. Kusema kweli nilipenda ile idea na nini kitu kama hicho. Nataka uambie watu kupitia Mapya Uvira TV ide ya kusema kwamba nikimrushia kaka pepa na nini, unajua wanafunzi ile mapenzi ndio wanaanza anza hivyo, ilikuwaje hasa?
Unajua kwenye mapenzi kila kitu kinawezekana. Sometimes unajikutaka uko kama mtoto unafanya vitu ambavyo vitu vieleweki, vitu vya kitoto kitoto. Mtu mwingine akiona anashangaa. Hata ukitizama kuna mwanafunzi mwenzangu alikuwa hapo akanishangaa, akaona kama siko sawa kihivyo, lakini ni mambo tu ya kuboresha na ni mambo ambayo iko ndani ya jamii.
Alikuwa pembeni pale akacheka. I don't mean this is crazy. Yeah. Yeah, bila shaka.
Yeah. Okay.
Unaje upendo kwa sasa kwa watu? Je, upo au ndio hivyo tena tunasemaga upendo ndio hivyo, hakuna tena hivyo hivyo.
Jamani, upendo upo.
Au ni kuchunana, unachuna mwenzako hivyo hii kinoma yani.
Ano, sio kuchunana, upendo upo sana tu. Yeah.
Esther Mamy ili ampende mtu inabidi azingatie kitu gani haswa?
Hawe kwanza smart.
Okay.
Yeah. Awe anajelewa na awe msomi.
Okay.
Yeah.
Anajielewa awe msomi.
Yeah.
Awe kama ule jamaa kwenye video ule Rastaman fulani hivi, amazing sana jamaa, noma sana.
Nani mzuri, yeah, ni mzuri na alijitahidi sana.
Bila shaka ningependa kujua kwamba nataka nizungumzie kuanzia audio. Ugumu ulikuwaje kutengeneza audio, mazingira ilikuwaje na mpaka kafikia wakati mnafanya videos?
Kulikuwa ka ugumu fulani kwa sababu ndo ngoma yangu ya kwanza ambayo mimi nakesha studio na lala studio, ya ndo ngoma ya kwanza.
Okay. Oh.
Kulikuwa kale ka ugumu kwa sababu sijawahi rekodi usiku na nazoea tu ni ma mchana ma asubuhi nini mambo ya hivyo.
Safi sana.
Lakini hiyo ilikuwa ni usiku, nikalala studio, kale kabaridi kakanipiga nini, mambo ya hivyo ya, ni kaugumu fulani, lakini kwenye kazi nzuri ni lazima kuweka ugumu.
Okay. Yeah, bila shaka. Pole sana. Good.
Yeah, na nikashukuru Mungu kazi ikatoka fresh.
Okay. Hongera sana.
Thank you.
Sasa video kwanza, kwenye video vipi?
Kwenye video Jamani, kutumika na watu ni kazi, lakini nashukuru Mungu tulianza poa na tukamaliza poa, lakini kulikuwa kale kaugumu nini, unaweza ambia mtu aje saa fulani anakuja saa zenye zilikuwa zitakiwi, mambo ya hivyo ya, lakini kazi tulitumika fresh, kazi kaenda vizuri.
Esther Mamy, tumeona kwa mara ya kwanza umefanya na director mkubwa. Idea ilikuwa aje mpaka ikafikia wakati unafanya na director kama yule pale?
Ano, sio mara ya kwanza, ya, sio mara ya kwanza nishawahi kutumika naye moto ya, nikaona gisi nataka kufanya hii kazi nyingine, so ni mtu ambaye nitumikaga naye vizuri, ya, nikaona nitumike naye tena.
Okay. Moto yako, of course, yeah. Safi sana. Bila shaka tukiwa kwenye hii ngoma ambayo ni Nakupenda kwa sasa tayari naona mapokezi ni mazuri kusema kweli. Japokuwa si mazuri kivile kutokana na ukubwa wako ambao tunakujua nao na nini kitu kama hicho hivyo. Sasa nyimbo imefikisha 1K ikiwa na watu 1000 toka umeachiwa jana Twitter. Umeona bwana. Ni kama masaa lakini haijaficha siku, ni masaa fulani hivi. Vipi mapokezi yake unayaonaje hasa?
Kiukweli nashukuru Mungu, nashukuru mashabiki, nashukuru mapromota.
Okay. Okay.
Kazi imepokelewa vizuri, imepokelewa vizuri kwenye mtandao hata na kwenye jamii.
Okay.
Ya, nashukuru sana, kazi iko poa na mapokezi ni makubwa. Sio kusema haiko makubwa kihivyo kama vile mimi nilivyo, lakini kwangu mimi naona mapokezi yao ni makubwa.
Sawa sawa.
Ya, kwa sababu kila mtu alikuwa na shauku ya kutaka asikie ile ngoma, ya kutaka aone hiyo video.
Okay.
Ni kali kweli, gisi ilikuwa inaongelewa sabasaba kweli, ndio sabasaba kweli, hao ni uzushi tu.
Ndo 77 kweli ama vipi? Hivi ngoja kwanza. Hivi 77 nini maana yake ni?
Sabasaba seti, yeah. Le seti ya mwezi wa saba, sabasaba.
Ah, ndo ile 77. Mimi nikafikiri hivi, ngoja.
Ndio ni siku
Mimi nikafikiri kwamba hivi hii 77 maana yake ni kwamba unajua mwanamke anapoolewa anafanya zile siku saba zile za ndani zile za kwanza zile wanasemaga honeymoon zile. Ndio nikawafikiri kwamba akiwa ndani na mume wake ndio inakuwa 77 ile.
ano sabasaba ni inakuwaga ni siku ya kimbunga, yani kimbunga kikali, ndio nilikuwa namaanisha hivyo, yani sabasaba. Hiyo video ikija kuachiwa itakuwa ni mafuriko.
Oh, yeah. Bila shaka.
Yeah.
Hongera sana kwa video.
Asante sana.
Bila shaka. Kwa sababu tu kwenye video Nakupenda, tumeona comment tofauti tofauti.
Yeah.
Sijajua kama zitakuwa zina effect fulani hivi. Tumeona kama vile kuna director DP wa studio naye ni moja kati ya madirector ambao wanafanya ma videos na nini hivyo. Tuna huyu jamaa anaitwa Cecil Pro Swiss, nani KMB. Nani producer wa video, hakuweza hakubaliani na msemo ambao unasema kwamba video ya Esther Mamy ni video ambayo imefanya kwa gharama kubwa sana zaidi. Hakubaliani nao. Wewe watu kama vile hao unawaambia nini?
Jamani, mi sio maji ili kila mtu anipende. Kuna watu ambao watapenda na kuna watu watachukia.
Yeah.
Yeah, ndio hivyo, ndio kitu kikubwa ambacho naweza nikaongea. Kuna watu ambao walipokea kwa ukubwa hivyo na kuna watu ambao walipokea kwa udogo.
Bila shaka.
Yeah.
Mimi nimesikiza the ngoma kuanzia mwanzo video mpaka mwisho. Nimetizama mara ya kwanza sijaelewa, nikatizama mara ya pili, lakini nilikuwa sehemu ya fujo. Nikasema acha nitulie niende nyumbani nisikilize kwa mara ya pili, nitie sasa pale kwenye nini, kwenye baffle hapo nisikilize ngoma jinsi inavyoenda. Kusema kweli imeua sana.
Asante sana.
Hongera sana.
Thank you.
Hivi watu wanakuambia kwamba Esther Mamy hajui, hajawahi yani unasikia mtu anakuambia bwana Esther Mamy hajui na hajawahi kuniingia. Watu kama vile wale unawafikiriaje au message kama zile pale nadhani kwamba ushawahi kuzipata sometimes.
Yeah.
Na au kama hujazipata ushawahi kusikia mtu anakuambia Esther Mamy mimi sound yake haijawahi kuniingia, hajui kitu kama hicho hivyo. Unawaambia nini watu kama hao?
Ano, mi sina cha kuambia, lakini ipo siku tu atanikubali, hata kama wanikubali kwa sasa, lakini ipo siku atanikubali.
Okay. Good.
Yeah.
Good.
Yeah.
Bila shaka.
Kipaji kipo na tunajitahidi, tuko na bidii na tunapenda mziki wa nyumbani na hatuwezi penda tuwaangushe.
Yeah. Bila shaka. Bila shaka.
Kama hawajanikubali, lakini ipo siku watanikubali. Hawezi kubali wa nje ya kwenu, ushinde kubali wa ndani ya kwenu.
Yeah. Kweli.
Yeah.
Na nakwambia bwana, na nyumbani kwanza utasema.
Yeah, nyumbani kwanza, nyumbani kwanza.
Nyumbani kwanza. Kibaya na cha kwako, si ndio?
Ndio, kibana cha kwako.
Bila shaka. Okay. Vizuri sana the way unavyofanya kazi, mimi napenda sana, unajituma. Ni ile unajua kama ulivyosema Esther Mamy mtu hapendogi na wote, kitu kama hicho hivyo. Na unaonaga ni wivu na kusikilia ama vipi?
Ano, sio wivu, sio wivu, na baadhi wanaweza kuwa ni wivu, roho, chuki mbaya, nini, roho mbaya, nini, mambo ya hivyo.
Okay. Okay.
Lakini siwezi nikawalaumu kwa sababu Mungu ndo aliniumba na ndo aliniumba gisi nilivyo na najipenda gisi nilivyo na najikubali.
Very good. Yes.
Kwa wale ambao watanichukia It's okay, wanichukie tu, mimi sina tatizo na mimi nawapenda.
Bila shaka, bila shaka.
Yeah.
Ningependa kujua changamoto imekuwa ni nyingi sana kwa wasanii wa kike hususan hapa mjini kwetu Uvira, na tumeona wasanii wengi wa kike tayari wamepotea kwenye ramani kabisa yani. Shida ni nini Esther Mamy?
Kusema kweli kuna changamoto ndio, lakini ukishindwa kujicontrol itakubeba, lakini ukijicontrol utashimama imara.
Okay. Kweli.
Changamoto iko sasa, si kwa wanawake ni nyingi tofauti na wanaume.
Okay. Yeah.
Najikuta mtu anakuja anataka kusapoti, kumbe haiko kusapoti ndo yenye ilimleta.
Yeah.
Kuna kingine anataka.
Kweli. Anataka.
Mambo ya hivyo.
Unashotana nao wengi sana.
Wengi kwa sasa nishawazoea.
Shazoea naona huyu haya.
Mbona tu ambia unataka tutumike na wewe. Namwangalia tu nasema huyu kuna kitu anatafuta.
Bila shaka ulikuwa unafanya kazi na baadhi ya nani tuseme nini watangazaji na nini hivyo kama vile kina Bendera kina nini, lakini naona siku hizi umeachana nao. Shida ilikuwa ni nini hasa?
Ano, hakuna shida.
Okay.
Hakuna shida, tuliongea vizuri.
Okay.
So Bendera ni mtu mzuri, anaongea poa na ni mtu mwelewa.
Okay.
Yeah.
Lakini kwa sasa hampo naye tena.
Hakuna tatizo. Yeah, kwa sasa tupo na team management mpya nini mambo hivyo.
Bila shaka. Safi sana. Twende moja kwa moja Esther Mamy, tayari umeachia kazi Nakupenda, na kazi mapokezi ni makubwa na ni mazuri, nimependa the way, na baadhi ya wasanii wengine tayari wameachia kazi. Kuna baadhi ya wasanii walisema kwamba Esther Mamy anaenda kuachia kazi. Jana Achillian ameachia EP kama albamu. Juzi juzi hapa ameachia nani Belami Muka ameachia albamu Double Face. Wakasema Esther Mamy anaenda kupotea, ni bora angekaa kimya tu. Mambo kama haya hapa hivi, kama vile wewe msanii vile vile na moja kati ya watu ambao unafanya kazi kwa kujiaminia, wewe ulionaje hasa?
Niliona kawaida, niliona kawaida kwa sababu najiaminia na nilikuwa naaminia kazi yangu ni nzuri, ni nzuri.
Okay. Okay. Unaweza kugombana nao pale.
Yeah. Ano, jamani usinitafute ugomvi.
Okay.
Ano, nilijiaminia.
Yaani watu wanasema kama umewaangushia kitu kizito.
Nilijiaminia tu kwanza ni kazi nzuri.
Okay. Yeah.
Hata wengine waje waseme wanataka ano. Niliona tu ni kawaida, niliona ni kawaida.
Good, good. Bila shaka. Bila shaka umesikiza sasa kazi za wenzako. Utofauti wa albamu ambazo zimetoka mbili, Double Face pamoja na Conquete. Unaweza kaona utofauti ni upi?
Oh. Usinigombanishe.
Yeah.
Ano, zote ni nzuri, zote ni nzuri.
Okay.
Walijitahidi kufanya kazi kwa sababu mimi ni msanii, najua ugumu wa kuingia studio, najua ugumu wa kushuti.
Okay. Yeah.
Siwezi nikasema kazi ya mwenzangu ni mbaya, hapana, itakuwa sio nzuri.
Safi sana. Okay, yeah. Kweli.
Ni kazi nzuri, walijitahidi.
Safi sana.
Yeah.
Siku za nyuma ulikuwa na kidogo na ugomvi na msanii Mr. Gave Mwami mgini. Ugomvi wenu ulishia wapi hivyo?
Hapana. Gabe ni mkubwa kwangu sana, siwezi fanya naye ugomvi, hapana.
Okay.
No, no, haiko ugomvi, ni hivyo tu, ilikuwa ni maneno tu ya mitandao, lakini hatuna ugomvi, tuko sawa.
Like, yeah. Na mnaongea naye?
Tunaongeaga tu kawaida.
Mnaongea nini?
Jamani, kawaida tu, mambo poa, basi kazi inaendelea aje?
Na
Mambo hivyo.
Hujawahi kuongea naye labda mfanye kazi na nini hivyo, kitu kama vile collaboration, kwa sababu tungependa sana kuona unafanya kazi naye kitu kama hicho hivyo.
No comment.
No comment.
Yeah, lakini msubirie tu hapa soon majibu utayapata.
Eti Mami kinakuja hii Chester.
Yeah.
Bila shaka. Na mimi ningependa sana kama ingetokea, kwa sababu inaambiwa kwamba msanii Mr.
Yeah.
Gave asapoti sana wasanii wa kike. Kitu kama hicho hivyo. Kwa hiyo ningependa kama ingewezekana kufanya naye kazi, lakini jamaa mashiti yake magumu eti.
Ano, sio magumu kwa sababu Mr. Gave kwa baadhi ya wasanii ni msanii ambaye ana moyo wa kusapoti.
Yeah. Okay.
Ukifanya naye kazi aweza akakuachilia, atakusapoti, anachukua kazi kama ya kwake.
Okay.
Yeah, ni msanii ambaye ana moyo wa kusapoti na ana masharti magumu sana.
Bila shaka.
Ukitaka kufanya naye kazi ni wewe tu msogelee, ni mtu ambaye ashagawa kwenye game, ya kuelewa ni kawaida.
Bila shaka. Bila shaka tutegemee collab siku gani? Labda na msanii wa nje.
Na nini, kwa sababu tayari tumeona kazi umeachia ngapi hapa tayari nakupenda na nini. Tungetegemea labda huenda ingekuwa collab, lakini haikuwa collab, umekuja mwenyewe binafsi.
Yeah.
Ya tutegemee siku gani collaboration? Labda fulani na msanii wa nje au wa humu ndani.
Oh, jamani. Mtakuja kuniuia kazi. Lakini kazi ya kufuata.
Okay.
Yeah. Kazi ya kufuata itakuwa collab.
Itakuwa collab. Audio video.
Yeah.
Ama vipi? Bila shaka sisi tunahifadhi bana, sisi tuna content tunahifadhi pale. Ndugu yangu Excella Kashindi, nyuma ya kamera, mtengenezaji maarufu sana wa video ambayo unaona zinaruka hapa ni Excella Kashindi, anahifadhi hii kitu mara pema. Hata ikiwa mwaka 2030 kama tuko hai, tutakukumbusha angalau sababu ulivyozungumza bila shaka. Ningependa kujua moja kwa moja, saizi shows vijana wengi wameandaa show kutokana na hali ya nchi ilivyokuwa mbaya. Lakini kwa sasa afadhali, tunashukuru Mungu kusema kweli. Tutegemee ni lini show ya msanii Esther Mamy?
Siwezi nikaongelea hapa, lakini tulikuwa kwenye maandalizi ya show, nitaongea.
Esther Mamy, bado hujawahi kuandaa show yako binafsi na watu wangetegemea kuona show yako.
Yeah, ndio najua. Watu wengi sana wanatamani nifanye show.
Bila shaka.
Yeah.
Shida inakuwa wapi?
Ano sikwami ni kitu ambacho kilikuwa kijapangiwa tu, lakini kikiwa tayari nitaongea.
Okay. Vizuri sana zaidi. Kwa kumalizia malizia tu, ni msanii gani ambao unamwona kwa sasa watu akimsikiliza sana anaweza akatoboa na kufanya vizuri kwa Uvira?
Msanii gani? Jamani, wasanii wote tu wanafanya vizuri, wana talent.
Au kuna watu wanasema huyu do kuna mtu fulani anakuja kuja, lakini huyu akimtega sikio wa watu wa Uvira na Wakongomani anaweza akafanya vizuri.
Nani? Jamani, wasanii wako wengi, wengi na wanafanya vizuri. Mimi nikianza kutaja fulani fulani fulani, taniletea shida.
Okay. Sababu kitu gani ambacho kinakusumbua katika maisha yako ambacho unawaza kabisa hichi huwa kinanisumbua sana, nikifikiria hichi na akili nasikia inaniuma?
Ano, mimi ni mtu sipendaki kujipa stress.
Okay.
Yeah, hakuna kitu kinanisumbua. Nikiwaza nifanye hiki nafanya. Kama nasema sifanye hiki sifanye.
Okay.
Yeah.
Bila shaka.
Hakuna kitu kinanisumbua.
Ni kitu gani ambacho ukikumbuka sana zaidi unacheka sana katika maisha yako?
Ah. Ni kitu gani? Nikikumbuka kipindi cha nyuma niliwaga nalilia mapenzi, nikikumbuka nacheka sana.
Unacheka, unafurahi. Okay.
Najiona nilikuwa rofa kweli.
Vizuri sana zaidi.
Yeah.
Esther Mamy, na swali tu la uzushi. Na kuchagulia kitu unachagua mtu mmoja. Na kuwekea kitu viwili unachagua mtu mmoja. Kwanza kabisa namweka Shemikali hapa, alafu namweka msanii ambaye ni naye ni wa kike vile vile, ambaye ni Queen of Uva.
Nani? Kunifuva.
Anajiita hivyo. Sexy Brianna. Unachagua nani?
Ah.
Chagua tu mmoja tu.
Jamani. Shemikali angali kwenye game.
Okay.
Yeah, ningali namuona.
Okay. Bila shaka. Namchukua hapa namweka msanii ambaye ni Odenam Sapologuano. Alafu namweka na Bellamy Muka pale. Unachagua nani? Moja tu.
Jamani. Bella Mimuka.
Okay. Tuachana Bellamy Muka, tunatoa Bellamy Muka hapa tunamweka na Mr. Gave hapa. Unachagua nani?
Mr. Gave.
Tunatoa Mr. Gave tunamtia hapa, tunamweka Bellamy Muka, tunamweka Achillian hapa, tunamchagua nani?
Nani?
Achillian, Bellamy Muka.
Bella Mimuka.
Tunamtoa Bellamy Muka. Tunamweka Odenam Sapologuano na Achillian, unamchagua nani?
Audenams.
Okay.
Yeah.
Tunamchukua Professor Mairo. Tunamweka na Achillian, unamchagua nani?
Professor Mairo.
Nzuri sana.
Yeah.
Hongera.
Thank you, asante.
Bila shaka kumalizia malizia Esther Mamy, nashukuru sana kwa maswali, kwa majibu yako. Una lipi la kuambia mashabiki ambao wanakufuata? Naweza kupatia mic mwenyewe wazungumzie pale. Una lipi la kuambia bila shaka?
Okay, jamani, asanteni, nashukuru sana kwa sababu nyinyi ni watu ambao mnanipenda sana na mna moyo wa kusapoti. Kitu ambacho ningewaambia, kazi yetu kwa YouTube, nendeni munisapoti kwa sababu nyinyi ndio mabosi zangu, siwezi nikafanya kazi nyinyi kama mnisapoti, sitaenda mbali. Ya, ndishi hapa patu chini kabisa.
Lakini nyinyi mkinisapoti, nitafika huko ambapo nyinyi mnataka niwe ukubwa kivo. Ya, jamani nashukuru kwa mapokezi ya video yetu. Ni nzuri na muipokee hivyo hivyo kama ni nzuri. Nashukuru sana. Ciao.
Asante sana. Unashauria nini sisi hapa Uvira TV? Kipi unashauria? Timu yote kwa ujumla.
Timu yote. Na furahi sana nyinyi ni wasomi. Nyinyi ni wasomi na mnaendelea kuleta watu wengine wasomi. Yaani vizuri sana.
Nikushukuru sana Esther Mamy, eh? Okay.
Asante, mnafanya kazi vizuri.
Na ulikuwa unasema na okay.
Na mnafanya kazi vizuri.
Yeah.
Napenda kazi zenu, support yenu ni kubwa kwa wasanii, ni kubwa zaidi.
Yeah. Yeah.
Nashukuru kwa hiyo.
Tunashukuru sana Esther Mamy.
Na nyinyi nawashukuru.
I think next time tukikukaribisha tena nadhani kwamba hutakosa kuwa na sisi.
Ano, siwezi kosa. Ni lazima nije.
Asante sana mpenzi mtazamaji wa Uvira TV, niko pamoja na Esther Mamy ST, kitu kama hicho hivyo, mmoja kati ya wasanii ambao anafanya vizuri sana, poa sana. Nyimbo NAKUPENDA iko ndani ya YouTube, unaweza kwenda kusubscribe channel yake na ukatizama nyimbo yake, video kikali sana zaidi. Nyuma kama alikuwa mwamba kabisa, anaitwa Excella Kashindi, jina kama lenyewe, Excella kama Excella ama vipi? Asante sana.